Wananchi shehia ya vitongoji wilaya Chake Chake kisiwani Pemba wanasema ni vyema serikali na wadau mbalimbali wakaongeza jitihada za kutoa elimu ya ndoa ili kupunguza kazi ya talaka inayoacha wajane wengi na watoto wanaoishi katika mazingira magumu, hali inayotajwa kuongeza umasikini kijijini humo. Hali ya umasikini pamoja na mambo mengi katika jimbo la vitongoji, kuachwa kwa wajane wengi, watoto mayatima na wale wanaoishi mazingira magumu ni miongoni mwa vitu vinavyoongeza ugumu wa maisha kwa baadhi ya familia. Sheha wa shehia ya vitongoji anabainisha hilo wakati akipokea msaada wa vyakula na nguo kutoka taasisi ya Muzdalifa na Asma Mwinyi Foundation, taasisi ambazo zimeamua kusaidia ili kupunguza ukali wa maisha kwa wananchi hao.
Nimepokea kwa furaha kwa sababu nimekuja wakati mwafaka, kwa sababu na mayatima wengi, nina wajane wengi, wenye mazingira magumu wengi. Namshukuru Bi Asma na jumuiya ya Muzdalifa kwa msaada huu mkubwa aliotupa, na msaada huu endelevu usiwe mwanzo leo.
Mwakilishi wa jimbo la Chambani kisiwani Pemba, Bahati Khatib Kombo, anabainisha vikwazo wanavyopitia watoto mayatima na wanawake wanaokosa vyeti vya talaka sambamba na vyeti vya kuzaliwa.
Tumefarijika sana kama sisi wanawake pale aliposema mama kwamba ofisi ya Mufti itusimamie. Tunaomba kwamba ofisi ya Mufti itusimamie kwa sababu hata wale wajane ambao waliachwa ni waume wao wanahitaji kupata vyeti vya vifo. Lakini pia imekuwa ni ugumu kwa wengine. Nimeona kwa binafsi yangu wanakosa wale mayatima wetu kwa sababu wanakuwa vile vyeti halisi hawana vya vifo. Kwa hivyo tunaomba ofisi ya Mufti itufanyie msaada kwa wale mama zetu wajane ambao kwa wamefiliwa na waume wao waweze kuvipata vile vyeti na wale watoto waweze kupata ile sadaka yao.
Wafadhili kutoka taasisi ya Muzdalifa na Asma Mwinyi Foundation wanaelezea mikakati waliolenga kuwasaidia wananchi hao.
Sisi kama taasisi ya Asma Mwinyi Foundation huwa tunaangalia jamii kama hiyo ambayo iliyotajwa, wajane, mayatima na wote ambao kwa ujumla. Sisi kama sisi huwa tunategemea kuwanyanyua wanawake kama hao wajane, kuwapa kama rasilimali ili wapate kujiweza kujiendeleza, waweze kupata kipato na wenyewe wakaweza kusimama kwa wenyewe, kwa sababu wenzao hayupo nayo tena. Na kama watoto yatima pia tunategemea kuwatazama kwa pamoja, pia kama kuwezekana tukiingia ubia na taasisi nyingine, tunaweza tukawachukua wale watoto tukawapeleka sehemu wakahifadhiwa na kuangaliwa kwa vizuri zaidi.
Ni kweli Sheikh amezungumza na ripoti yake ilikuwa ni fupi lakini ni nzuri sana. Tumeshachukua yale mapendekezo ambayo ameyazungumza ya mayatima, tunakwenda kuyafanyia kazi, ya wajane tunakwenda kuyafanyia kazi, na pamoja na watoto.
Baadhi ya wananchi kijijini hapa wanaelezea changamoto hiyo huku wakishukuru msaada waliopatiwa hapa.
Tuko maskini za Mungu. Kwa hiyo tunajivunia angalau kidogo leo, hata leo jioni tukikua tutapata kuvaa na watoto wetu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuafiki tukapata angalau msaada wa chakula. Hata mimi vile vile najishukuria pia. Kwa sababu gani? Mimi na mgonjwa wangu yuko taabani, yuko mkoani. Kwa hiyo nashukuru shapata kula, sasa hivi naenda kumpikia, nimpelekee chakula mkoani apate kula. Kwa hiyo nashukuru.
Mwenyezi Mungu ajalie baraka, awape neema, watukumbuke tena kwa awamu nyingine.
Suala la kupatiwa kwa vyeti vya kuzaliwa, vyeti vya ndoa na talaka ni jambo linalohitaji kufanyiwa kazi kijijini hapa ili kulinda haki ya kila mtu isipotee na kusababisha ugumu wa kupata huduma za kijamii. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kupitia YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Sumaiya Simai, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.